Hujambo na karibu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, takriban dakika 55 za habari ndani na nje ya Tanzania za kimichezo sambamba na uchambuzi yakinifu, ikiwa ni Jumatatu miongoni mwa Jumatatu za kuelekea mwisho wa mwezi wa 11. Sambamba nawe mpaka tamati, mimi ni Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad Ahmad amefungiwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA kujihusisha na soka kwa miaka 5 kutokana na matumizi mabaya ya ofisi. Kamati ya maadili ya FIFA imemkuta Ahmad na makosa lukuki yakiwemo ya kukosa uaminifu, matumizi mabaya ya cheo chake, kupokea na kutoa rushwa pamoja na matumizi mabaya ya kifedha. Pia Ahmad ambaye ni raia wa Madagascar amepatikana na hatia ya matumizi yasiyoelekezi ya miradi kadhaa ya FIFA, hivyo kuyumbisha baadhi ya shughuli za maendeleo ya soka la Afrika. Uamuzi huu wa FIFA umekuja baada ya uchunguzi uliofanywa kati ya mwaka 2017 na 2019, ambapo pia ametozwa faini ya dola 220,000 sawa na shilingi milioni 507 za Kitanzania. Ahmad mpaka sasa hajatoa kauli yoyote juu ya kufungiwa kwake, lakini ana nafasi ya kukata rufaa katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo ya CAS. Mpaka FIFA inatangaza uamuzi huo, Ahmad alikuwa katika likizo ya matibabu baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Kutokana na uamuzi huo, makamu wa rais wa CAF Constant Omari, raia wa Kongo, ndiye atakayekaimu nafasi ya rais wa CAF kwa sasa. Kuondolewa kwa Ahmad kumefanya wagombea wa nafasi ya urais wa CAF kubaki wanne tu ambao watachuana Machi 12 mwakani kuwania nafasi hiyo. Hizo ni miongoni mwa habari kubwa ambazo zimegusa vichwa vingi vya habari duniani hii leo. Jumatano hii majira ya saa 1 jioni, mashabiki wa kandanda Tanzania watashuhudia mtanange mkubwa kati ya vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Azam FC na vigogo wa kandanda Tanzania Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo wa Azam FC na Yanga wakati wote umekuwa na mvuto mkubwa kutokana na ushindani unaokuwepo baina ya mchezaji mmoja mmoja na timu zote, ikiwa ni kimbinu pamoja na weledi wa kila kocha. Kuelekea mechi hiyo, tumekuandalia rekodi muhimu katika michezo yote waliokutana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC, timu inayoongoza kwenye msimamo wa VPL msimu huu. Yanga, timu inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo. Ni timu mbili zikikutana kwa mara ya kwanza baada ya usajili wa nguvu wa vikosi, zikiwania nafasi ya kuongoza msimamo wa ligi kuu. Unakumbuka uhamisho wa nyota wa Tanzania wakati huo Mrisho Ngassa kutoka Yanga kwenda Azam FC. Na je, unakumbuka ushindi wa Yanga magoli 2-0 dhidi ya Azam FC kwenye fainali za CECAFA Kagame Cup 2012 kwa magoli ya Hamis Kiiza na Said Bahanuzi? Azam FC wakikumbuka uzembe wa walinzi wao wakati waliokuwa wakiongozwa na Said Mora. Baadaye kwenye mechi ambayo Azam FC walishinda magoli 3-1, Yanga wakimwangushia kipondo mwamuzi wa mchezo. Mchezo huo uligeuka kuwa gumzo na Afrika nzima ikajua juu ya mchezo huo mkubwa. Azam FC akishinda kesi mara 8, Young Africans ameshinda kesi mara 8, wote wakitoka ngoma draw mara 8. Jumla ya nyundo ambazo Azam FC imeishushia Young Africans ni 31 na Yanga wameishushia Azam FC nyundo 30. Je, nani kushinda hukumu hii ngumu Novemba 25 mbele ya jaji dakika 90? Kazi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na uzuri mchezo utapigwa wakati ambako jua limepoa kabisa, hakuna kona kona kwa namna yoyote. Bila shaka pira litakwenda vizuri kabisa. Na baada ya kuona takwimu hizo, sasa tuelekee jijini Mwanza ambako mashabiki wa Azam FC tawi la Mwanza mjini wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo huu ambao watakwenda kukabiliana na Young Africans.
Bidhaa bora. Azam timu bora, bidhaa bora. Azam timu bora, bidhaa bora. Azam timu bora, bidhaa bora.
Hii game kama unavyojua, always Azam huwa ni mtu wa kufanya kweli. Ukienda ukarudi, lakini mwisho wa siku utakutana na Azam. Sasa kuelekea hili game, mimi na uhakika 100% ushindi pale upo. Kuna watu wakina Prince Dube pale, wazee wa kutupia kambani kama unavyojua, na vijana saizi kwa majina mtaani wanaitwa wauaji wa kimya kimya, silent killer kwa lugha nyingine.
Kwa hiyo pale unamkuta kuna Ayubu Lyanga, wote hao ninaowasema ni watu ambao ukicheza dakika mbili hawezi wakakuacha salama. Lakini pia kuna wakina Never Tigere. Yanga kama hakutakuwa na makando kando lazima aishe. Sijui umeshaelewa bwana. Siku zote hata ukifuatilia game za nyuma, sisi Yanga tumempiga, mimi binafsi naweza nikasema tumempiga goli 3-0, kwa sababu kila goli tulikuwa tunampiga refari anakataa. Na ukizingatia magoli yote kwa tafsiri yake anasema ni offside, lakini ukiyafuatilia katika jicho la kimchezo yale magoli yote yapo onside, umeelewa? Kwa hiyo kuelekea mchezo huu binafsi mimi cha kwanza kabisa naomba niseme watu waache mpira uchezwe ndani ya uwanja. Lakini kama kutakuwa na marefarizi wanakuja na matokeo yao ya timu zao hizo za mioyo yao, ambavyo mimi kwa jina lingine naweza nikaita ni timu za urisi. Mimi nadhani hivyo vitu angeviweka kando kabisa, mchezo upigwe, anayefungwa afungwe, anayeshinda ashinde.
Sisi tunacheza mpira uwanjani, hatupo kwa ajili ya kuangalia washabiki, ila sisi tupo kwa ajili ya kucheza mpira. Na wahakikishia Yanga wao ni wengi, lakini watatoka wanalia.
Mimi niseme kitu kimoja, Yanga wanajua wameshakufa. Yaani mpaka hapo wanajua wameshakufa, hawana chochote cha kufanya. Naelewa? Maana nikiangalia maforward wao hawana forward. Sasa forward kwa unafunga goli kamoja msimu mzima. Kweli? Mpaka sasa hivi tunaelekea kumaliza msimu ana goli moja shabiki. Naelewa? Kwa hawana kitu cha kujivunia chochote kwa Azam. Alafu kingine Yanga wanajua rafiki yangu, historia yetu wanayo. Sisi sio Simba kwamba watoto wanao draw. Yaani wao asubuhi tu wameshakufa.
Yanga wenyewe wanajua Azam ni timu bora ambayo ina kila kitu, imejipanga kwa kila kitu. Umeona? Kwa hiyo tunachoomba tu kwamba sisi kama Azam, sisi kama fans wa Azam FC mkoa wa Mwanza, tunaomba kwamba marefa wawe fair.
Naam, ni mashabiki hawa wakizungumza kuelekea mchezo huo kutoka jijini Mwanza. Na kanda ya kati, makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mashabiki wa timu zote mbili nao wameendelea kutunishiana vifua kuelekea mchezo huo, wakiamini kwamba kila mmoja kwa wakati wake timu yake itafanya vyema.
Tuna uhakika wa kuwafunga Azamu kwa namna yoyote ile. Tuko sawa sawa, timu iko sawa sawa. Matokeo mengine ni ya kawaida tu, lakini tuna confidence ya kuwafunga Azamu na kuchukua ubingwa. Sio kuwafunga Azamu tu, sisi tunaelekea kuchukua ubingwa.
Toka ligi imeanza, timu ambayo haijafungwa ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Hawa Azam kesho kutwa wanakufa mapema, sasa jana goli 3 mpaka 4. Sisi jana Yanga kutoa draw na Mungu, sio kama ndo timu yetu mbovu, no. Timu ambayo haijafungwa ni Yanga peke yake.
Kuna uwezo na kuongea ni vitu viwili tofauti. Maneno hayawezi kujenga, ila ni vitendo. Kwa kuangalia uimara wa kikosi cha Azam, angalia goal difference na wenzetu, utaona. Yaani mambo ni mambo ya takwimu tu. Sio mtu anakurupuka tu from nowhere, abidi hata kupiga danadana, oh tunashinda 3, tunashinda 4. Nani umewahi kumfunga 4 wa nani washawahi kumfunga 2, 3, 4, nani? Kwa hiyo hayo ni maneno. Sana sana kamoja mangi pengine kaulalamishi na vitu kama hivyo, malalamiko mengi. Umeona? Kadri ambapo wakikaa juu wanajisifia. Wakianza kupitwa wanaanza kukimbilia kwa marefa. Oh, marefa, marefa, marefa.
Kwa Azam namna walivyojipanga kwa kikosi walichosajili, wachezaji baadhi, naamini wanaweza kupata ushindi.
Kwanza mpaka dakika 15 mtu kashakufa goli moja hapo. Mpaka half time mtu kanaongoza goli 2. Umeona hiyo? Sasa mechi inaisha hii 4.
Naam, hii imegusa pia sehemu mbalimbali kwenye nyadhifa tofauti tofauti za kiserikali ambako mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti ameipa nafasi kubwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya wenyeji Azam FC katika mchezo huu ambao utapigwa Jumatano hii.
Huwa mara nyingi sisi tunazungumza ukweli, hatuzungumzi nadharia. Na ukiona mchezaji wa Yanga anafunga goli kwenye timu hata za taifa, tena goli ya dimu, yaani unajua kabisa ni kutokana na ubora wa timu. Lakini kifupi ni kueleze tu kwamba Young Africans sasa hivi wamebadilika sana. Wamebadilika sana. Wanacheza mpira wa kasi, mpira wa nguvu, mpira wa akili na mpira wenye malengo. Lakini kwa mchezo huu basi Azam nafikiri wanajua kabisa kwamba matokeo yatakuwaje.
Naam, na sasa moja kwa moja katika studio zetu zilizopo hapa Tabata jijini Dar es Salaam, tunaungana moja kwa moja na watu wenye vyeo vikubwa miongoni mwa wale ambao wanaangaliwa zaidi kuelekea mchezo huu kwenye timu hizi mbili ya Azam FC pamoja na Young Africans. Kutoka kwa wenyeji Azam FC tunaye Thabit Chumwi Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC, lakini kwa upande wa Young Africans pia tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli. Wanafanana kitu kimoja. Wote wameshinda mechi 8 kwa timu zote tofauti, wote wamepoteza michezo 8 na wote wametoka sare mara 8. Azam FC amemzidi Young Africans goli moja pekee, magoli 31 kwa 30. Kingine wote Tabora.
Mimi natoka Tabora.
Kwa nini?
Mimi natoka Tabora. Mimi natoka Tabora, huyu anatoka Tabora vijijini.
Kwa sababu
Mimi natoka Tabora, huyu Tabora vijijini.
Mimi natoka mkoa wa Tabora.
Ah, unaona natoka.
Wote ni alama 25 juu kwenye msimamo. Nikianza na mwenyeji wa huu mchezo Azam FC, mchezo wa mwisho wa ligi kuu kabla ya kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, umepoteza mbele ya KMC na hamkuwa mkionyesha dalili yoyote ya kusimama hivi karibuni. Ni miongoni mwa timu ambazo pia zimepoteza michezo miwili mpaka hivi sasa kwa timu kubwa ambazo ni vinara, lakini bado hamjapoteza ile nafasi yenu ya uongozi. Hii imekaa vipi kwanza kuelekea mchezo wenyewe?
Ni kwa sababu tulikusanya pointi nyingi mapema. Unajua wakati mwingine wanasema ile kauli ya fainali uzeeni, si unajua eh? Ukiwa kijana fanya kazi za kutosha ili tumia chosha mwili wako ili baadaye ukiwa mzee hivyo. Sasa sisi tulishinda mapema, tuchukua pointi zetu, ndio maana tunafungwa lakini bado tunaongoza ligi. Yaani sisi katika michezo minne iliyopita tumepata pointi 4 tu. Lakini bado tuko juu mpaka sasa kwa sababu tulifanya kazi nzuri. Na wakati mwingine kwenye ligi, unajua ligi ni marathon, ni mbio ndefu. Kwa hiyo unakimbia alafu unavuta pumzi, alafu unafyatuka tena. Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tumevuta pumzi baada ya kuwa tumekimbia kwa tulisprint tulipoanza, lakini sasa hivi tumeshapata nguvu na tunarudi tena. Na bila shaka sasa hivi tunaweza kaenda mechi 10 baadaye mfululizo.
Bumbuli, kwa upande wako kwa kifupi tu, mchezo wa mwisho mmebanwa mbavu na Namungo, na licha ya kwamba hamjapoteza mchezo wowote bado Azam FC wako juu yenu kwenye msimamo hivi sasa mkiwa mmelingana alama, wamewazidi idadi ya magoli.
Wakati mwingine amesema vizuri kwamba kuna marathon. Kwa hiyo marathon wakati mwingine mnawaacha wanao viherehere wanakimbia, afu nyinyi ambao ni machampion mnakwenda taratibu, mnakwenda kuchukua nafasi yenu, mwisho wa siku mnavishwa zile medali. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tumekwisha wafikia, na sasa bahati mbaya zaidi au bahati mbaya zaidi kwao ni kwamba tumewafikia katika eneo ambalo sasa wao wapo na sisi tupo, tunataka kuwashusha. Kwa sasa tunakwenda kuwaponda nyumbani kwao, mbele ya watoto wao, mbele ya wachumba zao, tunachukua pointi tatu, tunaendelea mbele.
Bila shaka.
Kwa hiyo ndo tunaanza kuwapa.
Hapana shaka pana vingi sana vya kusikia baina ya wawili hawa. Umesikia wakizungumza nasi moja kwa moja kutoka hapa studioni. Tukirejea tutaangalia mchezo wenyewe kwa ujumla, tambo za wasemaji hawa na wakuu wa idara hii za habari kuelekea mchezo huu. Mimi ni Hashim Ibwe, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nikusihi uendelee kusalia nasi. Na tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado kwa nami Hashim Ibwe. Wageni katika meza hii kwa siku ya leo ni Thabit Chumi Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa Azam FC, lakini pia tunaye Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye kikosi cha Young Africans. Hao wote wawili timu zao ziko kwenye uongozi wa ligi kuu hivi sasa, kinara akiwa ni Azam FC kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa wakizidi Young Africans. Thabit, nirudi kwako baada ya tambo zile za awali. Kitu gani kiwe ni sababu ya msingi kisimfanye Hassan Bumbuli asichapishe andiko lolote kwenye ukurasa wao rasmi kwenye mtandao wote wa kijamii ama kauli rasmi ya klabu, au achemke na atoe hamasa ndogo kufanya timu iingie uwanjani dhidi ya Azam FC Jumatano?
Anajua nafsini kwake, anajua akilini kwake, anajua na wenzake wote kama yeye wanajua kwamba wanapokutana na Azam FC wanakutana na mbabe wao. Kwa sababu tunajua Tanzania katika rekodi zote za mpira Yanga imezifunga timu nyingine nyingi zote mara nyingi sana kasoro Azam FC. Yaani tunapokaa Azam FC na Yanga sisi tunakuwa tuko juu. Kwa sisi ni wababe wao. Kwa hiyo hapa mechi hii inayokuja ni mechi kati ya Kibonde na mbabe wake ambaye sasa ndio Azam FC. Hao wataingia kama vibonde kama inavyokuwa kila siku. Kila siku Azam na Yanga wanavyoingia kwenye mechi na Azam wanaingia kama underdog. Mechi zote zinavyokuwa. Misimu yote wanaingia kama underdog. Ndio maana ikitokea mechi kama iliyopita kwa mfano mnakutana mara ya mwisho, Walichomoka kwa sare ambayo tia maji tia maji, Mungu aliingia, nani akaingia, mikono mingi kaingia, wakapata sare na walishangilia sana. Kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo kila siku. Haiwezi kuwa hivyo kila siku, haiwezi kuwa na makosa yale kila siku, kwa sababu binadamu wanabadilika na maisha yanabadilika, watu wanaamka tofauti siku hiyo. Lakini kimsingi ni kwamba Yanga anakuja kwetu sisi, anakuja kama underdog. Hiyo wanajua na hawezi kubisha.
Bumbuli.
Wanajua.
Bumbuli, kijana wa mjini Tabora mjini umemsikia akizungumza. Twende kijijini kidogo Tabora.
Kijana wa nature.
Usoke, sema usoke.
Twende Usoke.
Usifiche, sema neno usoke.
Inatosha sababu aliyokupa Thabiti ya wewe kutokupeleka timu uwanjani dhidi ya Azam FC.
Kwanza nikwambie sisi tuna msimu huu tunakwenda tukiwa na rekodi ya kuweka rekodi mpya katika kila eneo tunalokwenda. Sawa? Kwa hiyo ako ka rekodi anakosema kagoli moja sijui angao pale ambalo wanaongoza, tunakwenda kukafuta pale kwenye uwanja wao wa Chamazi. Sisi hatuna majigambo sana. Alafu sisi timu kubwa, unajua unapokuwa timu kubwa huwezi ukawa unabishana na watoto na waacha watoto waongee. Wewe ukienda pale unatia tu makonzi ka ka ka. Kwisha.
Unajua Ibwe, kuna kitu kikubwa sana watu wanakikosea sana.
Naam.
Kuna tofauti kati ya timu na klabu.
Okay.
Yanga haiwezi kuwa timu kubwa kwenye mbele ya Azam. Kama klabu sawa. Unajua klabu unazungumzia historia, unazungumzia vitu vingi vimeingia. Ukizungumza timu unazungumzia waliopo uwanjani. Ile ndio timu. Hawezi kutufikia.
Kwa kuzingatia vigezo gani?
Timu tunazungumzia timu. Kwa mfano tuzungumzie timu ya mwaka huu tulionao sisi.
Vigezo
Kwa mfano, yani kitu gani kinakupa
Ngoja kwanza. Tumefunga magoli mangapi au wamefunga mangapi? Hiyo ndio timu sasa.
Okay.
Timu imefunga magoli mangapi timu yao? Imefunga mangapi?
mmemfunga nani?
Yoyote yule, yoyote aliyomfunga, yani points ni zile zile.
Kwa maana ya idadi ya magoli.
Ngoja kwanza, tumemfunga Prison, ngoja kwanza. Tumemfunga Prison. Nyi Prison imemfunga?
Tumetoka naye sare.
Tumechukua point kwao. Sio taifa kwao. Kwa hiyo tunaposoma timu tunazungumzia wachezaji. Kwa hiyo Azam FC ina timu kubwa kulinganisha na Yanga. Yanga wana klabu kubwa kwa sababu humo humo wanaingia wakina Mzee Karume, wanaingia.
Mmesajili wachezaji.
Kwa hiyo lazima watakuwa wana historia kubwa, unajua eh? Lakini timu hamtuwezi na hamjawahi kutuweza hata
Anajua anachokisema.
Thabiti, twende taratibu, twende
siku moja.
Anajua anachokisema ila tu anakwepesha kwepesha.
taratibu. Twende taratibu.
Unajua?
Nazungumzia timu ndio maana tumewazidi. Unajua, ngoja kwanza nikwambie.
Unajua ngoja nikwambie. Inapotajwa ngoja.
Umezungumzia rekodi hapo, umezungumzia rekodi za kwenye ligi ambazo tumetie up. Lakini ukichukua mashindano yote tumewapiga. Yaani ukichukua mashindano yote ukitoka nje ya ligi tumewazidi. Kwenye ligi tumewazidi kwa magoli ya kufunga. Lakini ukichukua mashindano mengine yote, si uchanganye Kagame, si Mapinduzi Cup, si wapi, tumewapasua. Kwa hiyo sisi tunazungumza kama wababe.
Subiri Thabit.
Tunazungumza kama timu kubwa.
Bwana unafiki kwanza swala la ubabe. Alafu najaribu kuangalia Yanga hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa hivi. Na bado mmeshindwa kuongoza ligi.
Lakini kazidiwa.
Maana yake atakuwa sawa Thabit.
Timu ndogo, timu ndogo.
Tumetoka sare kama 4 hapa ambazo sare 4 ambazo zimesababisha hilo tukio unalolisema la wao kutuzidi kwa magoli.
Sio kama
Lakini all in all ndo mpira ulivyo. Sisi hatupendi kujisifu. Sawa? Nimezungumza pale mwanzoni hatupendi kujisifu. Hawa wanajisifu kwa sababu kwanza ni klabu kadogo ambako kana ushamba wa vitu fulani fulani. Kwa kiongoza ligi, umeelewa? Wakimfunga mtu goli 2, wakisajili mtu kutoka Zambia si Zimbabwe, basi kila siku watamposti huyo. Sasa sisi tangu mwaka 70 na ngapi tumeanza kutoka na
Wewe blaza,
Ngoja kwanza.
Mayaula Mayauli kina nani?
mnachukua watu wa mikopo miezi 6, mnakuja kupokea airport wote milioni 1.
Thabit, subiri kwanza. Twende taratibu kwanza Thabit, hebu twende taratibu.
Mshamba nani? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sikiliza kwanza.
Tuzungumze kuhusu safari ya mwisho.
Subiri, ngoja kwanza Ibwe.
Yes.
Sisi tuna mchezaji, tumesajili wachezaji ambao wanacheza timu za taifa na wanakwenda na wanafunga na wanacheza timu kubwa mpaka Ghana sisi tunao. Wana Ghana wangapi? Kuna mmoja kaisha timu ya taifa ya Ghana. Sisi tuna wachezaji wa muda mrefu. Yaani hizo tabia sisi washamba wachezaji. Ndio maana huwezi kuona hata mtu mmoja kaenda kumpokea mchezaji uwanjani airport.
Thabiti.
Nyinyi mnaandamana nchi nzima mpaka baa zimefungwa, sio
Ngoja.
Thabit, subiri kidogo,
washamba wa kina nani.
Sikiliza brother.
kidogo tu.
Sikiliza.
Huyu jamaa huyu bana.
Akisema hivyo anakuwa anakosea. Unajua timu kubwa kama hizi mnaishi kwa mikakati.
Ni ushamba wa unazungumzia ushamba.
Ngoja.
Ngoja kwanza twende moja moja.
Mnaishi kwa mkakati.
Alizungumzia ushamba wa wachezaji mnawapost.
Twende taratibu Thabit.
Ngoja kwanza.
Ngoja.
Thabit,
Subiri tusitoke hapo kwanza.
Tumezungumza ushamba.
Tumalize kwanza hapo tutakuja huko.
tuelewane kwanza. Thabit na Hassan, tuelewane kidogo. Twende taratibu.
Mimi nakusikiliza.
Tukae kwenye logic. Safari ya mwisho ya Young Africans Chamazi. Matokeo ya mwisho kupigwa mpira wa miguu ambao umekutanisha timu hizi mbili Chamazi. Nianzie kwako. Yanasadifu chochote kuelekea mchezo?
Yes, sisi hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Tunapoingia popote tunapiga. Kwa kama wamejidanganya kwamba uwanja wetu wa Azam tutafunga siku na nini? Hatuna uwanja wa ugenini Tanzania. Yaani Yanga akitia timu sehemu yoyote ile ni nyumbani.
Ibwe, tunapozungumzia mechi zote hizi zilizochezwa, ni mechi moja tu Chamazi.
Safari ya mwisho
Hizi zote zimechezwa taifa, tumewapiga hapo hapo. Yaani unapozungumzia sio umezidi goli moja sio ni huko huko. Yaani kwa hiyo sio swala hatuna uwanja.
umeshinda mechi 8, umetoka
Ngoja.
Hizo nane zote tumewapigia taifa.
sare mechi 8.
Unajua ngoja nikwambie huyu maswali anayakwepa.
Hizo nane zote taifa.
Umezungumzia Chamazi anakimbilia taifa.
Twende safari ya mwisho Chamazi Zaka.
Sasa safari ya mwisho Chamazi zungumzia.
Iwe sababu ya nyinyi kuhofia mchezo kutokea kile kilichotokea mara ya mwisho pale.
Sisi hatuhofii. Hatuhofii.
Wana hofu brother.
Unajua tulipoteza mchezo walivyokuja pale. Lakini ilikuwa ni sisi zaidi. Unajua kwenye mpira, kwa mfano mimi mechi ya juzi na KMC nilisema KMC watuzidi. Walikuwa bora zaidi yetu sisi.
Na ulisifiwa uungwana.
Katika mchezo ambao Yanga walitufunga Chamazi, walitufunga sio kwamba sisi tulikuwa, wao walikuwa bora siku hiyo. Unajua wanasema kwa mwingine mpira sio, yani kwa ni mchezo katili. Ukatili ulikuwa pale. Game ambayo tulikuwa nayo sisi, lakini yalifanyika makosa mawili ambayo yalitugharimu baadaye. Licha ya kucheza vizuri, tulipossess ndani nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku goli la kwanza waliofunga
Sema tu ilikuwa la offside.
beki, sio offside.
Aya, refa akakubali.
Beki wetu na kipa wakategea mpira. Yaani wakauacha, walikwenda pamoja kukaba alafu wakagongana wao mpira ukapita wakafunga.
Bwana unampa nafasi ya kutoa historia hapa.
Tulifanya kosa. Goli la pili ndio hivyo tena, ilipigwa shuti ya mbali kaenda.
Sasa hapa anatoa historia tena.
Kwa hiyo ilikuwa ni makosa ya sisi wenyewe.
Ya kiufundi.
Yaani kama mtu kajipiga risasi mwenyewe.
Yes. Okay.
Unajua ilichotokea.
Haya, sawa.
Kitu ambacho hakiwezi kutokea kila siku.
Wakati huu ambako tunaendelea na mshike mshike viwanjani, mashabiki wa hizi timu zenu zote mbili watakuwa wanafuatilia sasa hivi Young Africans pamoja na Azam FC.
Angoja kwanza.
Kwa kifupi tu Bumbuli, mashabiki wa Young Africans wanaoangalia hapa, kawaida usiku wa deni huwa kawii kucha, tumebaki na Jumanne tu, Jumatano shughuli inahamia Chamazi.
Naambia mashabiki wa Yanga wanajua kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Wanajua na wanawakika kwamba tunakwenda kuchukua point pale. Twendeni tukakajaza kale ka uwanja kao kale ka viti vya mbao kale, tukakae pale. Wanasema sijui watafunga mageti, sijui watapeleka funguo Masaki. Tunakwenda, tutaingia, tutawafunga pale pale. Kwa sababu kwanza ukiangalia kwa namna yoyote ile Azam hawezi kuwa na kikosi cha kututisha sisi kutufunga kabisa.
Na mashabiki wa Azam FC,
Sijui kama wana mashabiki. Mimi najua mashabiki wa timu nyingine ndio wataingia pale, au sisi wenyewe Yanga tutajaa pale, wengine tutawagawa washangilie Azam.
nataka umemsikia Bumbuli, mashabiki wa Azam FC wanaangalia.
Nimemsikia kaongea bla bla tu kamaliza, kwa sababu inaonekana amewekeza kwenye bla bla sio kwenye fact. Unajua ukizungumzia fact vitu tofauti. Kuna watu wamezoea kutengeneza propaganda, majungu. Unajua eti unafunga mageti unapeleka Masaki, ndio nini sasa unazungumza?
Okay.
Mageti yakifungwa afu atapita wapi? Hatuwezi kufunga mageti sisi. Tuzungumzie kinachofanyika uwanjani, kile
Mtafungua mageti.
Mashabiki.
kinachofanyika 11 kwa 11 wale uwanjani. Sisi tunasema kwamba tunaandaa timu vizuri. Timu yetu tunaiandaa vizuri, tunaiandaa kwenda kucheza mchezo mzuri. Hayo mengine mambo ya matokeo huwa yanakuja uwanjani. Unajua matokeo sio kitu ambacho unaweza kukitabiri sana. Kwenye mpira hiyo lazima uheshimu. Mpira inafika kipindi mnaongea, lakini unauheshimu mpira kama mpira. Kinachotokea uwanjani jambo lingine. Ila mbungi itakuwa la maana. Pira ice cream, pira vanilla, pira strawberry, pira ubuyu, pira ukwaju, kila kitu utapata, ma chocolate, ma kila kitu. Ladha yake itapatikana huko.
Tuishie hapo. Hii ni kile ambacho wamekizungumza wakuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa timu ya Azam FC na Young Africans. Thabit Chumi Zakaria kwa Azam FC na Hassan Bumbuli kwa upande wa Young Africans, akizungumza kwa vile ambavyo anahisi kwamba inafaa kuelekea mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumatano majira ya saa 1 kamili, na ni shughuli ambayo utaishuhudia live kupitia Azam TV. Mimi ni Hashim Ibwe na bado tuko kwenye mshike mshike viwanjani moja kwa moja. Tukirejea hapa hivi punde tutakwenda kuungana pia na wachambuzi wengine James Samuel pamoja na Ali Kamwe kuangalia kile ambacho kimeangaliwa kwa nyanja ya kimataifa, tukiwa na vilabu viwili vinakwenda kutuwakilisha hapo. Sasa kuelekea michezo hiyo, kikosi cha mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club kesho kinaanza safari ya kuelekea nchini Nigeria kupitia Ethiopia, tayari kwa mchezo wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United ya Nigeria, mchezo utakaopigwa Ijumaa hii Novemba 27. Afisa habari wa Simba Haji Manara amesema kikosi kipo katika hali nzuri ukimwondoa Chris Mugalu mwenye majeraha, na ameomba Watanzania kuombea heri kuelekea mchezo huo muhimu.
Timu iko kaskazini mwa Tanzania hivi sasa mara baada ya mchezo wetu tuliocheza na Coastal Union. Kesho jioni majira saa 11 tutaondokea Kia kuelekea Nigeria kupitia Addis Ababa ambapo tutalala Ethiopia, na kesho kutwa mchana tutakuwa Nigeria kwa mchezo wetu wa raundi ya awali wa klabu bingwa ya Afrika. Mwalimu usiku wa leo atataja idadi ya wachezaji ambao watasafiri nao baada ya mazoezi ya jioni, na kiukweli ukiacha Chris Mwamba Mugalu, wachezaji wengine wote wapo kambini na wapo tayari kwa ajili ya safari. Ni vile ambavyo mwalimu ataamua nani na nani wanakwenda. Hata wale waliokuwa katika timu zao za taifa kama Meddie Kagere na Luis Miquissone wote tayari wapo hapa na wapo tayari kwa mechi hiyo kubwa kabisa Ambayo matumaini yetu kama Watanzania, kama wanasimba ni kufanya vizuri. Hii ni fursa nyingine ya nchi yetu kuweza kupata nafasi ya kuongeza idadi ya timu shiriki katika klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tungeomba Watanzania, washabiki wa mpira, faida ya Simba na Namungo kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ni kwamba tunaongeza fursa ya nchi mwakani kurejeshewa timu nne.
Naam, katika hatua nyingine Haji Manara ametamba kwamba matarajio yao ya msimu huu wa Ligi ya Mabingwa Afrika ni kufika hatua ya nusu fainali, huku wakilitandaza soka safi kama ilivyokuwa kawaida ya Simba.
Mpira shekhe, wewe unadhani mpira unachezwa hivi? Mpira unachezwa hivi ta ta ta, kiding kiding kiding. Mpira uchezwi hivi. Wewe kwanza mcheza mpira lazima mwili wako uwe flexible. Ile flexibility ipatikane. Kama wewe hauko flexible huwezi kucheza mpira. Kwa hiyo sisi wakati tunasajili wenzetu walikuwa na airport na kubebana kwenye machela. Hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Okay, tukutane Lagos kwa Champions League. Na our target ni semi final. Yes, ndio target. Yaani tumelenga semi final. Inawezekana tusifikie, lakini walau tukaribie at least quarter finals, lakini target ni semi final. This is Simba na lazima tutimize kile ambacho Watanzania wanakiamini kuhusu hii club. Hii ni club kubwa brother. Unapozungumzia Simba unazungumzia lidude likubwa ambalo ndani yake mna kila kitu. Sasa hatuwezi kutolewa mapema safari hii. Sijui labda Mwenyezi Mungu, unajua sisi tunapanga, tunajiandaa, Mola naye anapanga yake na ana maandalizi yake na ana mipango yake. Tusubiri tuone, insha Allah tutashinda.
Simba wakiwa ni wawakilishi kwenye kombe hilo la kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Namungo FC nao wametamba kufanya vyema katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako kwenye raundi ya awali wataanzia nyumbani dhidi ya Al Rabita Sports Club ya Sudani. Mchezo huo muhimu kwa Namungo utapigwa Jumamosi ya Novemba 28 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Tunaenda kwenye mechi ya kimataifa na mechi ya jana imetupa mwanga. Vipi tunaweza tukamanage mechi? Lakini siku zote napiga kelele kwamba kila mashindano yana kind ya wachezaji. Kwa hivyo mechi za kimataifa zina quality za aina ya wachezaji ili ukaweza kupambana kule. Na Namungo wamo baadhi ya wachezaji ambao wana quality hiyo ya kuweza kushindana katika mashindano ya kimataifa. Ya akili yetu yote sasa hivi iko pale na tunarudi kwenye pitch tena kesho kujaribu ku sort out hizi problem ambazo zinatokea na kuhakikisha kwamba wana respond haraka ili kuweza kucheza vizuri katika mechi inayofuata kimataifa. Japo kwamba bahati mbaya siwaelewi wapinzani wetu, lakini nafikiri Sudan naelewa falsafa yao, wanacheza mpira wa aina gani, kwa hivyo tutajaribu kuwafanyia kazi.
Proud yetu kubwa ni Namungo FC kuwepo kwenye CAF Confederation. Hilo kwetu sisi ni taji, lakini nikuhakikishie tu sisi tunakwenda kucheza mechi zaidi ya 5 kwenye hii Confederation. Sisi watu tunakwenda kucheza mechi 2 au mechi 4. CAF kwenye Confederation hatuendi kucheza na Yanga, hatuendi kucheza na Azam, hatuendi kucheza na Mwadui, hatuendi kucheza na Kagera Sugar. Tunakwenda kucheza na Al Rabita, ambao Al Rabita inawezekana hawajui kitu chochote kuhusu Namungo. Kwa hivyo watakapomshangaa Luka Kikoti kashapiga pasi 6-7. Watakapomshangaa Steven Sey anapiga yale magoli yake ya kukera kama lile la jana. Watakapomshangaa Bigimana Blaise tayari sisi tumeshawazuru.
Na utakuja kushangaa shughuli itakuwa imemalizikia hapo hapo ambako watakuwa wameingia machinjioni pale Chamazi. Kwa upande mwingine, timu ya JKT Tanzania kesho uwanja wa Samora mkoani Iringa utaikaribisha Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kama ambavyo anatufahamisha zaidi ripota wetu Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Akiwa katika mazoezi ya mwisho, kocha wa JKT Tanzania Abdalla Mohamed Bares amesema wapo kwenye harakati za kupata matokeo mazuri ili kuweza kupanda kutoka nafasi waliopo ambayo hairidhishi, na kazi yake kubwa ni kukijenga kikosi, hivyo kuomba mashabiki kuendelea kuipa nguvu ili iweze kufanya vizuri.
Tumo katika harakati za kuweza kupata matokeo ambayo yalikuwa sahihi kwa sasa hivi. Kama unavyojua, tunapambana na wenzetu ambao wako chini na sisi tuko chini, maana hatuwezi kusema tuko juu, tuko chini na wako chini. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ni ngumu, lakini Mbeya City ni timu nzuri, ni timu ambayo tunatakiwa tuwaheshimu kwa sababu timu ambayo inatafuta matokeo kwa njia yote na inapigana mpaka dakika za mwisho.
Matias Wandiba ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Mbeya City amesema mechi itakuwa ngumu kutokana na timu zote mbili kupoteza michezo iliyopita, lakini tayari amefanya marekebisho hasa maeneo ya ushambuliaji.
Tuko nafasi mbaya, kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Mashabiki wa Mbeya City wao kwa sababu hapa ni karibu, basi wajitokeze kwa wingi kesho ili waweze kuwapa vijana wao support mechi ambayo itakuwa, naamini itakuwa mechi nzuri, kwa sababu naamini ubora wa mwalimu ambaye ana timu ya JKT Tanzania na mwalimu Bares. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na mwalimu ambaye kimsingi ni mzoefu kwenye mashindano haya na ana timu yenye wachezaji wazoefu. Lakini mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Mbeya City wajitokeze kwa wingi kwa sababu mimi kama mwalimu naamini vijana wangu.
Timu ya JKT Tanzania kesho itaikaribisha timu ya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya katika uwanja huu wa Samora. JKT ikiwa na alama 10 na ikiwa inashikilia nafasi ya 15, huku Mbeya City ikiwa na alama 7 na inashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha wa Ihefu Football Club Zuberi Katwila amesema wamejiandaa vyema kuhakikisha wanaibuka na ushindi wenye mchezo wa VPL utakaopigwa kesho katika uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya wenyeji wao Coastal Union.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama leo baada ya mchezo wetu na Polisi Dar es Salaam. Nafikiri tulifanya mazoezi ya recover siku moja na leo tumesafiri, tutafanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo wetu na Coast. Kwa hiyo tuko makini na tunajua mchezo utakuwa mgumu kutokana na wenzetu wametoka katika hali ya kukosa matokeo na uwanja huu wa nyumbani hawajautumia muda mrefu, wamerudi. Kwa hiyo tutakabiliana na hiyo hali ambayo kwa wao watakuja nayo, na sisi tunajipanga hivyo ili kuangalia jinsi gani na sisi kutafuta matokeo. Kikubwa ni umakini tu, umakini wa kuzitumia hizo nafasi unazozitengeneza na umakini wa kuzuia, ambapo kuwa kama umepata matokeo basi ndio vitu vikubwa ambavyo kuwa natakiwa tuwekee mkazo na wavifanyie kazi zaidi, kwa maana ni uvumilivu na pindi unapokuwa kwenye pressurize na vingine ambavyo kuwa unapokuwa una build up. Kwa hiyo lazima pande mbili zote uwe na uvumilivu ambao kuwa utakufanya wewe uweze kuhimili kuzuia, kwa maana ni kukaa na mpira, sio kutoa mpira nje.
Na michuano ya soka kwa vijana wa Afrika Mashariki na Kati wenye umri chini ya miaka 20 imeendelea leo kwa michezo miwili kupigwa katika kituo cha Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Katika mchezo wa kwanza wa kundi C, Kenya imefunga Ethiopia magoli 3-0, wakati katika mchezo wa pili uliokuwa wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja huo huo, Sudani Kusini imetoka suluhu na Uganda. Michuano hiyo itaendelea tena kesho Jumanne kwa mchezo mmoja wa kundi A utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Academy ya Black Rhino huko Karatu. Shughuli hiyo moja kwa moja na Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimeanza kwa kishindo sana, magoli 6-1 mchezo wa kwanza dhidi ya Djibouti kwenye kikosi hiki cha Ngorongoro Heroes. Kila laheri, bila shaka atakuwa vizuri. Na sasa moja kwa moja kuelekea kimataifa zaidi kwa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania na kwenda kuungana na wachambuzi mahiri wa soka hapa nchini James Samuel na Ali Kamwe kuangalia namna ambavyo timu hizi zina utayari na pengine tutegemee nini kwa kile ambacho amekionyesha hapo, lakini bila kusahau jicho lao la tatu kwenye mchezo wa Jumatano hii, mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans. Karibuni sana, na pana shaka raundi 12 ambazo zimeshapigwa mpaka sasa za ligi kuu zimeshatoa tathmini kwamba kila kikosi ambacho kimepata nafasi ya kucheza kimataifa kimejiandaa au kiko tayari kiasi gani. Je, kuna utayari baina ya timu hizi mbili?
Anza brother.
Unategea? Unategea bro. Kwa upande wangu mi naona maandalizi ni yako sawa kwa sababu timu ilikuwa inafahamu baada ya kuwa kwamba mi ni bingwa au mi nimepata nafasi hii kwamba nitashiriki michuano ya kimataifa. Kwa michezo 11 ya ligi, michezo ya kirafiki ambayo wamekuwa wakiicheza, wachezaji wao wamekuwa wakihusika na timu za taifa, michezo walioicheza inawaandaa, wapo kwenye piki ya kutosha. Hawako kusema kwamba labda wana viashiria vya kukutana labda na fatigue labda au kukosa preparation nzuri kwa wakati huo. Kwa sasa hivi unaweza ukasema tu wako tayari kucheza kwa timu zote mbili. Mimi kwangu mpaka sasa hizi michezo 11 ambayo Simba amecheza kwenye ligi, michezo 11 ambayo Namungo amecheza kwenye ligi, imewaandaa vya kutosha kuweza kucheza michuano ya kimataifa.
Ali, jicho lako linaona nini kwenye timu hizi mbili hasa Namungo ambayo imekuwa ikizungumzwa tofauti kidogo kutokana na namna ambavyo wameanza msimu, kocha anabadilishwa katikati, Hemedi Morocco mchezo wake wa kwanza anapata sare na Young Africans na timu inaonekana kucheza kwa ukubwa wa namna yake. Wako tayari kwenda international?
Yes, wako tayari. Ile effort ambayo waliitumia last season ilionyesha kwamba kuna kitu wamekidhamiria cha kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini mwanzoni mwa msimu huu kwa hizi timu mbili, pengine hofu kubwa ya Watanzania ilikuwa kwa Namungo Football Club. Walikuwa wanaonekana kukosa consistency, yani walikuwa wanashinda mchezo huu, wanatoka sare mchezo unaofuatia wanapoteza. Sasa ikifika katika hali hiyo, lazima kuna kitu kama uongozi ujitathmini, ukae chini ufanye analysis vizuri. Hii timu yetu ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, kwa nini tunakosa matokeo chanya kwenye pitch? Na katika hiyo tathmini walioifanya, pengine wakaja kubaini kwamba wana ulazima wa kubadilisha technical bench, kwa maana ya mwalimu pale kwenye benchi la ufundi, na tumeona impact yake. Mchezo wa kwanza ambao amekaa Hemedi Morocco, kwa ambaye ameifuatilia Namungo msimu huu against Yanga, ile ndio top performance yao kwa msimu huu. Wamecheza michezo mingi, lakini against Yanga una feel kuna timu kubwa ilikuwa inacheza against Yanga, yani sehemu zote za kiwanja, ubora wa wachezaji walivyokuwa wanagombea mipira na wachezaji wa Yanga, technically pia ulikuwa unaona ubora wa mwalimu kwenye mbinu. Kwa hiyo ilikuwa inakuonyesha kwamba this guy pengine sasa kama mabadiliko ambayo tumeyaona kwenye mchezo huu against Rabita wanaweza kuleta kitu kizuri. Lakini kabla ya ule mchezo, hofu kubwa ya Tanzania ilikuwa kwa Namungo, maana ya kukosa consistency kwenye mwendelezo wao kwenye ligi.
Hapana shaka ni tathmini ya awali ya wachambuzi hawa wawili ambao tunazungumza nao kuhusiana na michezo itakayokwenda kupigwa hivi karibuni, Young Africans wakiwa wanaenda kucheza na Azam FC, lakini kimataifa Simba wao watakwenda kucheza dhidi ya Plateau United ya Nigeria, wakati ambako Namungo wanawaita Al Rabita hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini tunafahamu kwamba kuna na mchezo mkubwa ambao utapigwa hivi karibuni siku ya Jumatano. Tukizungumza mchezo mkubwa wa pili baada ya mchezo wa Simba na Yanga, maana yake tunaweza tukawa tunataja mchezo ambao Simba anakutana na Azam FC au Young Africans anakutana na Azam FC kutokana na ukubwa wa timu hizi. Jicho lako James linatazama vipi mchezo huu kwanza?
Ni mchezo mkubwa, ni mchezo mzuri na ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Kwa namna ambavyo Yanga, kumbuka wote wametoka kupoteza point kwenye michezo iliyopita. Yanga akipoteza alama 2, lakini Azam akipoteza zote 3. Performance haikuwa nzuri kwa timu zote kwenye michezo iliyopita ukiangalia. Yanga angalau walikuwa 50-50 na Namungo, lakini ukiangalia kwa upande wa Azam inawezekana hata wao wakienda kufanya tathmini, performance yao mbovu kwa msimu huu ilikuwa ni against KMC, ambapo KMC angeweza kushinda zaidi hata ya goli ambalo lilipata. Lakini wanasemaga siku zote mkubwa huwa anajua wapi alikosea na wapi aliteleza, anaenda kurekebisha makosa, anajua nini ambacho anaweza kaenda kukifanya. Sasa kwa hilo ambalo amelifanya, wote hawa ni wakubwa ambao waliteleza, wanaenda kurekebisha makosa afu wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Unaiona hiyo au una feel hicho ambacho kinaenda kutokea. Siku zote mtu mkubwa, na hii ndio ilikuwa advantage ya ambayo Namungo aliipata kwa Yanga. Namungo ina wachezaji ambao ukiwaangalia kwa nje wao una feel kwamba ni wachezaji wa kaliba ya kawaida, lakini wao wanavyojirate wanajiweka kwenye hizo level.
Level.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwaona, lakini hata historia yao inaonesha, yani kucheza kwenye timu ya taifa ya Burundi, labda mtu kama Steven Sey yule, wengi hawajui profile yake, lakini kacheza mpaka Saudi Arabia huko. Kwa hiyo unamuhisi kwamba yeye anahisi kwamba nacheza hizi timu, lakini mimi sehemu yangu ni wapi? Ni sehemu fulani. Atachokupa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mechi dhidi ya Mwadui au nani, usiende kwa kutegemea kama anaweza kakupa anapokuwa against top striker kama Dube. Yani hapo mtu anakuwa anajua kabisa hii ndio sehemu ya mimi kuchukua zile performance zangu. Ndio sehemu ambayo mtu anaweza akawa anacheza na precaution. Anajua kabisa nikifanya hiki huyu hatajaribu na yeye haitakuwa nafasi ya kwake kufanya kosa. Unajua kuna hilo, yani ukiwa unacheza na junior inexperienced player, ukifanya kosa na yeye anawezekana akawa anajaribu kufanya kosa tena. Lakini kuna mtu ambaye ukifanya kosa na kuadhibu hapo hapo ili ujue kwamba ulichokifanya siku nyingine upaswi kukirudia. Kwa hiyo tahadhari huwa inakuwa kubwa sana, umakini unakuwa mkubwa sana, na ndio sehemu ambayo wengi wanaamini kwamba hapa natakiwa nikaoneshe kwamba hizi kelele zote zinazopigwa juu yangu na prove kwenye nafasi hii hapa. Kwa hiyo kwa watu wa kaliba kama Prince Dube kwa Azam FC, wachezaji kama wakina Obrey Chola Chirwa, watu kama wakina Agrey Morris, watu kama akina Ali Niyonzima wanatamani michezo hiyo mikubwa. Ukienda kwa upande wa Yanga the same, wachezaji wao pia wanatamani kitu kama hicho, kwa sababu ndio sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafeel kwamba kuna bato ambalo litanifanya mimi nidhihirishe mimi ni bora kwenye nafasi yangu.
Ali, kwa jicho lako, kwa nafasi ya kila timu, kwanza Kwa msimu huu kila timu tayari imeshacheza idadi ya michezo 11. Licha ya kwamba tuko kwenye raundi ya 12, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo timu zote zimecheza, alama ambazo wamekusanya, tofauti ya magoli baina yao, alafu turudi kwenye rekodi zao binafsi, ushindi mara 8 kwa kila timu, kupoteza mara 8 kwa kila timu, sare mara 8. Azam akiwa mbabe kwa sababu tu ya goli moja ambalo amemzidi Azam FC 31 kwa 30. Inatoa taswira gani kwenye mchezo wenyewe? Kwa sababu anayeshinda maana yake ataendelea kukaa juu na safari inaweza ikawa nyepesi kuelekea ubingwa.
Ni mapema mno kuzungumzia kwamba game hii inaweza ikachagua ubingwa, lakini binafsi sikuwa nimetarajia kama itakuja mechi ya Azam na Yanga alafu Yanga na Azam wakawa wametie point pale juu.
Lolote linawezekana.
Kuna mahala Azam waliteleza na kuna mahala pia Yanga waliteleza kwenye safari yao kwenda pale kileleni. Kwa namna ambavyo msimamo ulikuwa unakwenda na michezo inachezwa kila round, sikuwa nafikiria kwamba ingefika Azam against Yanga alafu hao jamaa wakawa wametie point. Angalia Azam FC michezo minne hapa ambayo imepita. Amezungumza vizuri sana hapa msemaji wao Thabiti Zakaria. Ambacho Azam wana struggle sasa hivi wala hakihusishi sana masuala ya mbinu wala hakihusishi sana masuala ya fatigue. Wana struggle sana kichwani, nasema kisaikolojia, kwa sababu mwanzoni mwa msimu Azam walikuwa wanacheza mechi ya dakika 90 tu, wanajiandaa na mechi ya dakika 90. Lakini tulipofika raundi ya 9 kuja ya 10, 11, Azam wanataka kucheza dakika 270, yani michezo mitatu kwa raundi moja. Yani wanacheza mechi yao let's say against Mtibwa, alafu ukaiangalie mechi ya Yanga labda na Biashara, utoke hapo ufuate mechi ya Simba. Kwa nini situation hii imekuja? Ni kwa sababu hawa wakubwa ambao wako chini wanaitamani ile nafasi. Ni nafasi ambayo mashabiki mitaani wanafikiri wana deserve kuwa pale. Tushafika raundi ya 15, tunakwenda Januari huko, sisi tukae pale. Kwa hiyo wanavokaa Azam pale ni jambo ambalo hawa wakubwa linawaumiza kiasi fulani kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wanaanza kupush, wanaanza kuongeza pressure. Unaweza ukaona baadhi ya michezo ya Azam FC sasa hivi ikichezwa pale Chamazi dhidi ya let's say JKT, mashabiki ambao sio Azam FC wanaokwenda ni wengi kwenye hizo mechi. Hiyo ni ishara kwamba tayari kuna pressure imeingia. Sasa namna gani kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji, namna gani mnakwenda kujiandaa vizuri kisaikolojia kuhandle hiyo pressure afu against Yanga. Yaani Yanga unacheza nao ukijua kabisa nikipoteza hapa Yanga anakuja kukaa juu yangu.
On top.
Lakini pia sare ikitokea tumetoka sare na Yanga, Simba akarudi alipokwenda huko, akaja akashinda huo mchezo wake, advantage ya kuja kileleni na akawa ana faida ya goal difference.
Ya hapa ana advantage ya mechi moja.
Kwa hiyo unaona Azam ameingia katika pressure ya kufikiria mara nyingi tofauti alivyokuwa anafikiria mwanzo. Sasa hiyo imeanza kuwachukua wachezaji, wanaanza kucheza kwa pressure kubwa. Yanga bado najua watu wanasema Yanga of course wanashinda michezo yao, wako kwenye race ya ubingwa, lakini ni ngumu sana msimu huu ukikaa chini ukiambiwa hebu taja performance, best performance Yanga ambao walitoa kwenye pitch alafu wakaondoka na matokeo. Yaani uiangalie hiyo performance bora na wakaondoka na matokeo chanya, unapata shida. Bado Yanga inapita katika situation ya kujijenga kama timu, kujenga chemistry nzuri ya wachezaji. Lakini kitu kizuri ni kwamba wanajua kutumia nafasi zinapotokea. Wanaweza wakacheza mechi waka create nafasi chache, katika hizo chache kwa ubora ambao wachezaji wako nao wakatumia hizo nafasi, wakaondoka na alama tatu and then wakaendelea kujipanga kwa ajili ya kuitengeneza timu yao.
Maana yake chochote kinaweza katokea. James, kwako?
Kwenye mchezo kutabiri nani anaweza kashinda ni issue ngumu, lakini natarajia kitu kikubwa kwa timu kubwa. Eneo walokuwepo ni matokeo yoyote yanawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mmoja akipata tatu inamaanisha anatanua lile gap ambalo lilikuwa linaonekana kwa wewe. Kwa hiyo ni mbinu hapa, kuna Aristica Shwaba, kuna Cedric Kaze na vijana wao, nini wanaenda kutupa hiyo siku ya Jumatano. Ni michezo mikubwa ambayo imekuwa ikiendelea kwao na ni sehemu ya kuprove kama nilivyosema mwanzo. Kwa mchezaji anatamani mechi za namna hiyo. Ni mechi ambazo unaweza ukaona zone marking, man to man space, mtu akakuachia ucheze lakini anakava sehemu tofauti na ile. Unajua kuna mechi zile unacheza na watu lakini unaona shape yao ni ipo kwa ajili ya kukamia, tutakupa tu mpira wewe alafu then si tutakuwa tunacheza nyuma yake. Tofauti na ile kwamba ukinipa mimi nitakuja kujibu utachokuwa umeniambia. Kwa hiyo ukikutana na Azam na Yanga unategemea kwamba action ya Azam Yanga ata react au reaction ya Azam na Yanga atafanya the same pia.
Bila shaka ni mawazo ya James Samuel pamoja na Ali Kamwe kuelekea mchezo mkubwa Wa juma hili Jumatano, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC akiwa nyumbani na ni kinara wa ligi kuu akimkaribisha Young Africans ambaye naye pia ni kinara akizidiwa tu tofauti kidogo ya magoli kuwa sambamba na Azam FC pale juu. Tafsiri hiyo inaleta kwamba mchezo huu utakwenda kuwa mchezo mzuri zaidi, lakini pia awali ulisikia maoni ya maafisa habari wa timu zote mbili, Young Africans na Azam FC, wakizungumza kuelekea mchezo huo na wakiendelea kutoa hamasa kwenda kwa makocha wao. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi. Sambamba nawe katika ngwe hii ya mwisho nilikuwa na Ali Kamwe na James Samuel. Mpaka wasaa mwingine, kwa heri.